Ambayo Bwana ametubariki na ametukusudia mema siku ya leo. Mungu wa wajane na kutukuza, unitembelee siku ya leo.
Mungu wa wajane na kutukuza, unitembelee siku ya leo.
Wewe Mungu wa wajane na kutukuza leo, unitembelee Mungu wangu.
Mungu wa wajane na kutukuza, unitembelee siku ya leo.
Wewe Mungu wa wajane na kutukuza, unitembelee siku ya leo.
Mungu wa wajane na kutukuza, unitembelee siku ya leo.
Maisha yangu Bwana wayajua vyema, ututembelee siku ya leo.
Mungu wa wajane na kutukuza, unitembelee siku ya leo.
Wewe ndiwe msaada wa mahitaji yangu Bwana wetu, tutembelee leo.
Mungu wa wajane na kutukuza, unitembelee siku ya leo.
Uniponye na magonjwa yote Bwana wetu Yesu, tutembelee siku ya leo.
Mungu wa wajane na kutukuza, unitembelee siku ya leo.
Baba Mungu wa Israeli, Mungu wa Musa, Mungu wa Eliya, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Bwana wangu Yesu Kristo, jina lako tukufu Jehova, nanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari katika kusanyiko la watu wako wakati huu, na si nuru yako na mwangaza wako na makusudi yako kwa ajili ya watu wako na mkono wako wenye nguvu na mamlaka, ukitugusa, ukituponya, ukituuisha, ukitupatia furaha, ukiwahudumia wajane wako pamoja na kanisa lako, ukinyosha mkono kwa uponyaji, ukituinua e Bwana na kutupatia nafasi nyingine katika ufalme wako. E Bwana, e Bwana, asante kwa ajili ya majira na wakati huu. Litukuzwe jina lako, lihimidiwe jina lako, kwa kuwa hakika fadhili ni zako. Lihimidiwe jina lako Mfalme, Baba yangu, Mungu wangu Mfalme, katika yote wewe umetukuka na umejaa nguvu na neema. Tunanyenyekea chini ya mkono wako tukisema zako, turehemu na kutusamehe kwa yote e Bwana ambayo Mungu wangu hatukukutendea ilivyostahili. Uturehemu na kutuponya na kutuhurumia na kututembelea na kutuganga na kututakasa katika damu yako ya thamani. Ruhusu mtembeleo wako mkuu, ruhusu mamlaka yako kuu, ruhusu ushindi wako mkuu, katika jina tukufu la Yesu Kristo Mwokozi wangu nimeomba, wote tuseme amen. Patie Yesu makofi na vigelegele. Amen. Bwana wetu Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninaomba tuweze kuketi tafadhali. Mungu awabariki sana waabuduo. Naomba tuweze kuketi ili tuweze kufuata sasa maelekezo ya yale yaliyo mbele yetu. Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Dakika chache zilizopita Pastor Mary alipanda madhabahuni Kafungua ibada hii kwa maombi. Amina. Amina. Katika wakati na majira haya niseme ninawakaribisha ninyi nyote katika nyumba ya Bwana. Amina. Kwa ajili ya wageni, kwa ajili ya wenyeji, kwa ajili ya wote walioabuduo, kwa ajili ya wote wote wote, niwakaribisheni ninyi nyote kuwepo hapa katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Na wajane wote tulioko hapa ambao Mungu amewapatia neema kuwepo hapa, jisikie huru kuwepo nyumbani mwa Bwana. Amina kabisa. Jisikie furaha, jisikie amani, jisikie kufurahi katika Bwana. Amina. Bwana wetu Yesu asifiwe. Ni siku yenu, ni siku ambayo Mungu amependezwa tuwe pamoja. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua tumeanza ratiba yetu tukiwa tumechelewa. Tumekuwepo hapa kwa kambi. Toka tumeanza kambi ni takriban ya wiki moja sasa. Jana tulikuwa na hitimisho, tulikuwa ndo siku ya Jumapili ndio tulikuwa tuna ushirika wa mwili na damu ya Yesu. Baada ya utaratibu tuliokuwa nao, kwa na maombezi mbalimbali, tumekuwa na ubatizo. Jana tumekuwa na ushirika wa mwili na damu ya Yesu pamoja na maombezi mbalimbali. Amina. Lakini siku ya leo, siku ya Krismasi, ambayo tukikumbuka kwa habari ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, imempendeza Bwana kuwa pamoja na ninyi wajane tulioko hapa. Amina. Ninajua baadaye tutatambuana. Amina. Kwa sababu ninyi baadaye tutatambuana. Haleluya. Na kuwapatia utaratibu utakaofanyika. Haleluya. Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa wakati huu na saa hii napenda kuchukua nafasi hii kutambulisha kwa nini tumelazimika kualika wajane, kwa nini tumelazimika kushiriki pamoja nao katika chakula cha pamoja, tukila pamoja, tukinywa pamoja, lakini tukitoa zawadi zetu ambazo Mungu ametupatia kwa ajili yenu. Amina. Ni kwa sababu ya upendo wa Mungu. Amina. Kwa sababu ya upendo wa Mungu aliyotupatia, lakini na maagizo yake. Bwana Yesu asifiwe. Nipende kuchukua nafasi hii na ya pekee sana. Baadaye najua tutatambuana vizuri, kwa sababu kila wajane waliokuja hapa kuna zile kamati ambao wamewaalika. Amina. Kwa hiyo wale nitakapozita zile kamati, wakati tunapokwenda kwenye hatua nyingine, kupitia wao tutatambuana. Amina. Kwa hiyo ninyi nyote kwa jukumu hili, nipende tu kutambulisha mambo makuu mawili. Kwa nini tunafanya haya? Kwa nini tunakutanika? Tumekuwa na huduma za kuhudumia yatima, wajane, maskini wasiojiweza, na si tu hapa, hata kutoka kutembea sehemu mbalimbali kwenye vituo na sehemu mbalimbali, hata kwenye familia. Kwa nini tunafanya haya? Ni kwa sababu ya Mungu aliyetuita, Mungu muumba mbingu na nchi. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaamini kuna vipofu hapa, kuna mtu asiona, kuna kipofu asiona, kuna vipofu ambao waoni. Nyosheni mkono. Oh. Lakini Bwana atawahurumia. Amina. Katika hii huduma hii vipofu, viziwi, wenye shida mbalimbali wanaponywa. Amina. Na kabla hatujaingia kwenye jukumu la maakuli na vingine, amina, Bwana ataruhusu uponyaji kwa ajili yenu. Amina. Kwa hiyo si pamoja na kushiriki pamoja katika sikukuu hii, pamoja na kula pamoja, pamoja na kunywa pamoja, pamoja na zawadi zile, lakini tegemea uponyaji. Amina. Dakika chache baada ya utambulisho huu tutaruhusu uponyaji kwa ajili ya wote. Amina. Ndicho kitu cha kwanza kitakachokuwa kimefungua huduma ya siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba sogeni pembeni, lakini mungekunja hivi ingekaa vizuri, kwa sababu Kifanya hivi itakuwa vizuri zaidi. Itaonekana vizuri zaidi hivi. Mmoja ashike huku, mmoja akae. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vyema kuelewa kwa sababu unaweza ukaenda kila mahali ukaalikwa kila mahali. Amina. Viko vituo mbalimbali vinavyohudumia yatima na wajane na wengine. Amina. Lakini hapa sio kituo. Amina. Hili ni kanisa. Amina. Lakini ni kanisa la nani? Amina. Sio kanisa langu. Amina. Ni kanisa la Mungu muumba mbingu na nchi. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Huduma hii ya toba na utakatifu, kisimama hivi pembeni unavuta vizuri, mtu anaweza kusoma. Bwana Yesu apewe sifa. Huduma hii inaitwa huduma ya toba na utakatifu kwa lugha ya Kiswahili. Amina. International au kwa lugha ya Kizungu tunasema Repentance and Holiness International. Amina. Kimataifa huduma hii inaitwa hivyo kama nilivyotaja. Amina. Lakini tunapenda kutumia zaidi kwa lugha ya Kiswahili. Amina. Toba na utakatifu. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma pale mbele utaona Ministry of Repentance and Holiness. Amina. Huduma ya toba na utakatifu. Amina. Huduma hii misingi yake ni utakatifu. Amina. Kwa sababu Mungu aliyeumba mbingu na nchi ni mtakatifu. Amina. Malaika zake wote ni watakatifu. Amina. Kiti cha enzi kule mbinguni ni mahali patakatifu. Amina. Na watakaopata nafasi kuingia huko mbinguni lazima wawe watakatifu. Amina. Kwa hiyo huduma hii misingi yake mikubwa ni kuhusu utakatifu. Amina. Habudu yetu, ibada yetu, maisha yetu tunasimamia zaidi utakatifu. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Na hii huduma makao yake makuu yako Nairobi. Makao yake makuu yako Nakuru nchini Kenya. Amina. Ndiko kuna madhabahu kuu ya hii huduma. Amina. Lakini makao makuu ya kiongozi mkuu wa hii huduma iko Nairobi, Kenya. Amina. Lakini ni huduma ambayo imeenea ulimwenguni kote. Amina. Huduma hii ni maalum kwa ajili ya kurudi kwa Kristo. Amina. Yesu alitabiriwa kwamba atakuja kulinyakua kanisa. Amina. Lakini anakuja kunyakua kanisa na namna gani? Anakuja kunyakua kanisa takatifu. Amina. Ambao limejitenga na dhambi na uovu wa dunia hii, wameamua kuishi maisha matakatifu na kujiandaa kwa ajili ya kurudi kwa Kristo. Amina. Kwa hiyo ukiangalia hapa, hii ni moja sehemu ya mikutano ambayo tunakutana. Hii ilikuwa ni sehemu moja hapo, ilikuwa ni nchini Kenya, katika kusanyiko moja hapo. Hebu sogeni kidogo, nyinyi sogeni kidogo ili walioko huko wapate kuona. Hapa ni nchini Kenya, tukiwa tumekutanika katika kusanyiko la moja hapo. Amina. Wale mlioko huko mkiona, sinaona watu hapa. Hiki kitu cheupe mnachokiona hili eternity. Amina. Au yale mahema, sawa? Yakiwa na tundubai jeupe kama unavyoona hili. Sawa? Kama mnavyoona haya matundubai meupe. Sawa? Kwa hiyo ilikuwa limefunikwa na tundubai, na tundubai la juu lilikuwa jeupe kama unavyoona hivi. Amina. Yale mahema, kwa mfano tungepiga ili hema juu badala ya kuweka mabati tukaweka nini tundubai. Sawa? Kwa hiyo tukiwa tumekusanyika katika kusanyiko la Bwana, kwa sababu hii ni huduma ya Bwana maalum. Amina. Mungu muumba mbingu na nchi aliamua kututembelea mwenyewe. Amina. Alitutembelea kwa namna ipi? Ukiangalia hapa unaona hili wingu, si ndio? Hili wingu, Mungu alishuka kwa wingu kutoka juu mbinguni, akashuka kwa wingu mpaka juu ya tenti. Sawa? Alipofika kwenye tenti, ile tenti iliponyea, ikatokea revival. Wanaposema revival, uvuvio mkubwa sana. Amina, kwa watu waliokuwa pale. Kwa hiyo unaona hili wingu, unafikiri mnaweza mkaona. Sawa? Amina. Hili ni wingu ambalo lilishuka juu ya nini? Juu ya tenti. Amina. Na unaona huku jua alikuwepo. Unaona huku kweupe?
Na hili hema hili ndio hema hili lilipigwa picha kwa mbali, sawa? Kwamba unaona sasa hapa, unaona jinsi wingu lilivyoshuka kutoka juu. Yesu Kristo wakati anapaa kwenda mbinguni, si ndio? Wingu lilishuka kutoka juu mbinguni likaja kumchukua, si ndio? Si mnafahamu? Lakini si imetabiriwa kiunabii kwamba kabla Yesu atakapokuja kwa mara ya pili duniani atakuja kwa wingu, si ndio? Kwa Wakristo wanafahamu. Amina. Kwa hiyo ni mambo ambayo yako zaidi katika huduma hii kwa sababu ya ule utakatifu. Amina. Kwa hiyo dalili zote za kiunabii kuhusiana na kurudi kwa Kristo ziko wazi. Amina. Kwa hiyo ndio maana tunafundisha watu, na yote haya tunayoyafanya ni kwa sababu ni Mungu anatuelekeza. Na nitawaambia kwa nini leo nimealika wajane, kwa nini sikualika wahitaji na wenye shida mbalimbali pamoja na yatima. Amina. Nitawaambia ni kwa nini Mungu ametaka niwaalike. Amina. Kwa hiyo mko hapo kwa sababu ya mpango wa Mungu, kwa sababu hii ni taarifa ambayo Mungu alinipa kabla nyinyi kuonekana. Amina. Wengine inawezekana hatufahamiani, lakini Mungu alikujua. Wakati ananiambia niwaalike ninyi, alikuwa anajua kwa nini ametaka nikualike. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huyu ni kiongozi mkuu wa hiyo huduma. Ni miongoni mwa manabii ambao wametabiriwa katika siku za mwisho kwamba watatokea. Sawa? Wametajwa kwenye kitabu cha Ufunuo. Sawa? Kwa habari ya maandalizi ya Kristo kuja duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmeelewa vizuri? Unaona hili wingu hili hapa, akiwa anaelezea kuhusiana na hili wingu ambalo limeshuka. Wale wenye simu kubwa ukaandika Ministry of Repentance, utapata kufahamu huduma hii kwa mapana sana. Ni huduma iliyoenea mataifa mengi yote duniani. Amina. Kwa hiyo utakapokuta taarifa zetu utazikuta huko mbalimbali za Tanzania na mataifa mengine. Amina. Na kutoka huko mikoa, mikutano mingine mikubwa inayofanyika sehemu mbalimbali. Amina. Na uvuvio unavyoendelea kila mahali. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia nyosha juu. Mnaona huu utukufu, hili ni utukufu. Hili ni wingu, sio hili nyeusi. Wingu jeusi. Lakini huu ni utukufu. Utukufu ambao unaitwa glory. Sawa? Bwana Yesu apewe sifa. Ambao ulishuka na wenyewe siku moja kwa ajili ya kuthibitisha kwamba Mungu kutimiliza lile neno lililonena kwenye kitabu cha Nabii Isaya kwamba katika siku za mwisho utukufu wa Mungu utashuka na watu watauona kwa macho pamoja. Amina. Ilitimizwa mbele ya macho yetu iliyonenwa kwa kitabu cha Nabii Isaya. Bwana Yesu sifa. Kwamba utukufu katika siku za mwisho utashuka na utakaposhuka watu watauona kwa macho pamoja. Amina. Ndio huu uliotabiriwa na Nabii Isaya. Ulitokea dhahiri katika mkutano wa Bwana. Amina. Katika mkutano wa Bwana katikati ya viwanja, tukiwa tunaabudu, tunasifu, tunakuwa na mikutano ya makusanyiko nje ya viwanja. Amina. Usiku na mchana tunaabudu Mungu. Amina. Ni mtembeleo mkubwa unatokea, viwete, viziwi, vipofu, wenye kansa, wenye pressure wanaponywa. Amina. Wanaponywa kama si kawaida. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Tungekuwa tumefunga skrini leo mungeweza kuyaona hayo. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Yanatokea sivyo kawaida. Amina. Na ndio maana nawaambia na ninyi hapa mtafanyaje? Mtaponywa utakapokuwa mmeamini. Haleluya. Wewe ulishuka. Amina. Hii ndio aina ya mavazi yetu. Tumeandika toba, utakatifu na haki. Mavazi ya kanisa la Yesu Kristo. Amina. Haya sio mavazi ya dini wala sio mavazi ya dhehebu. Amina. Katika majira tulionayo ya siku za mwisho, kwa kujiandaa kwa kurudi kwa Kristo, Yesu anamhitaji bibi harusi. Kanisa limetajwa kama bibi harusi. Amina. Ambayo ni bibi harusi safi, asiyekuwa na doa, asiyekuwa na waa. Amina. Katika nyakati tulizonazo kuna mwanguko mkubwa wa kanisa. Amina. Utakuta makanisani sehemu mbalimbali watu wameruhusu dansi. Amina. Katika madhabahu watu wanacheza mpaka wanakata viuno. Wengine wao nafikiri mnafahamu, si ndio? Watu wanajichubua, watu wanavaa mavazi ya ajabu. Amina, ambayo haimpendezi Yesu. Wengi wao wanaoishi hivyo ni rahisi kuachwa parapanda itakapolia. Sawa? Takuta watu wanasuka malasta, mambo mbalimbali, sawa? Watu wanajichubua, wanajibadilisha asili yao. Michezo inayochezwa makanisani siku hizi wanacheza madansi, wanafikiri wanamsifu Mungu.
Sawa? Lakini pia watu wanavaa masuruali, wanavaa nguo za ajabu, viminiskirt, vinguo vimepasuka, mtu anatembea nusu uchi. Amina. Kinguo kiko huku, mapaja yako nje. Sawa? Mabinti zetu siku hizi wanajiuza, ukitembea usiku utakuta wamejazana baa, si ndio? Ni matuko yaliyojaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hatari iliyoje kama hatutatubu na kuomboleza. Amina. Nitazungumzia nafasi yenu kama wajane. Kwa nini Mungu ametaka nije nizungumze na nyinyi? Amina. Nyinyi Mungu anawapenda. Amina. Amewapatia nafasi. Amina. Kuna jambo ameniambia kwa ajili yenu. Amina. Ambalo nitawaambia baadaye. Lakini wakati mmekuja hapa, kitu kinachopaswa kufikiri zaidi, ufikiri huko duniani, uangalie maovu yanayoendelea. Amina. Bahati nzuri zaidi, mabinti wanatembea uchi. Amina. Hata wake za watu hawana aibu, mavazi wanayovaa, si kweli? Hana aibu hata kutembea hivyo mbele ya mkwewe, mbele ya nani. Kipindi chenu wazee wengine, hiyo ilikuwa ni aibu, si kweli? Huwezi kuvaa kisuruali ukapita mbele za baba mkwe, si kweli? Lakini siku hizi hakuna. Mbele za baba mkwe, mbele za baba hakuna shida. Tuko sawa? Uasi umeongezeka, uovu umekithiri. Amina. Watu wanafanya ukahaba, ushoga, mnaelewa nyinyi, bahati nzuri ni watu wazima, mnaelewa miaka ya zamani na sasa, sawa? Hali ya dunia imeharibika. Kwa hiyo kwa sababu ya hukumu ya Mungu inayokuja juu ya nchi, amina, lakini pia na namna ambavyo uovu unaendelea, sawa? Namna tunaweza kuuponya ni kumlilia Mungu na kutubu mbele za Bwana. Amina. Kwamba yamkini Mungu awageuze, sio kwamba wale wanaojiuza wanapenda. Amina. Ni kwa sababu ya roho chafu za kishetani zilizo ndani yao. Ukienda kwenye mabaa usiku utakuta walivyo wanavyo. Ukienda kwenye makanisani utakuta hakuna makemeo kuhusu dhambi. Sawa? Watu watavaa vimini sawa, wamevaa suruali sawa, wamejichubua sawa, hakuna shida. Tuko sawa? Lakini tunasahau kwamba hizi ni siku za mwisho. Yesu anarudi. Amina. Na anahitaji kanisa safi litakalopata nafasi kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimetaka niwaonyeshe haya, tunapaswa kuishi maisha ya toba, utakatifu na haki na unyenyekevu mbele za Bwana. Amina. Na tukitaka kuishi maisha ya toba na utakatifu na haki, ni lazima tukubali kubadilika. Amina. Dunia haiwezi kubadilika. Nyinyi wajane mnao nafasi ya kuomba. Amina. Mnao nafasi ya kuomba kwa ajili ya binti zenu. Mnao nafasi ya kuomba kwa ajili ya vijana wetu, vijana wenu. Amina. Wengine wanavuta bangi, wengine madawa ya kulevya, wengine ni wezi, ni watoto wa watu wale. Amina. Nani atakayewakomboa? Nani atakayemlilia Mungu? Ni mimi na wewe. Amina. Atakayemlilia Mungu vijana wetu wakakombolewa, wakatoka kwenye uvutaji bangi, kwenye madawa ya kulevya, kwenye uuaji, kwenye wizi, kwenye ushoga, kwenye ujambazi, ni nani? Ni mimi na wewe. Amina. Nani atakayemlilia Mungu juu ya makahaba? Ni wanadamu, ni wanadamu, ni watoto wa watu. Amina. Wanajiuza, kifika jioni wakwenda kujiuza tu huko. Tuko sawa? Wanaingia kwenye mission za wizi. Ni nani atakayewahurumia? Ni mimi na wewe tukimlilia Mungu. Amina. Tukimlilia Mungu, Mungu atatusaidia. Amina. Wengi watakombolewa, wengi watamjilia Mungu, wengi watatubu na wengi wataandaliwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni wasihi sana. Mnaweza kuona aina mavazi ambayo tumeweka hapo. Kama mtagundua mkiangalia kwenye mitandao mbalimbali, mtakapokuta watu wanavaa hivi na nini, ni katika hii huduma asilimia kubwa tumeamua kumfuata Mungu. Amina. Kwa sababu tuna uhakika kuhusu Mungu tunayemtumikia. Amina. Na ninyi kabla mjaondoka hapa mtaelewa kwamba Mungu yuko au hayupo. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa dakika chache zilizopo, mtakapomuita Mungu ajue uponyaji, mtaona watu wakiponywa hapa. Amina. Amina. Mungu huyu tunayemtumikia hatumtumikii kwa hadithi, ni dhahiri. Amina. Ni dhahiri kabisa. Kuna watu ambao tunapoalika yatima, wajane, wasiojiweza, wengine wamekuja wakiwa ni vipofu, wengine wamekuja wakiwa ni viwete, wengine wamekuja wakiwa waoni. Wamekuja tu kwa sababu tumewalika tuweze kuwashirikisha vipawa tulivyonavyo na kuwasaidia. Lakini pia pamoja na kuwapatia zawadi, wengine wameondoka wakiwa ni wazima, wameondoka wakiwa wameponywa. Amina. Na wengine wakaamua kuhamia hapa. Amina. Bwana Yesu apewe sifa.
Hapa hatuna ubaguzi wa. Baada ya kusema haya machache, niseme hivi, wajane na wageni wote ninawakaribisha katika nyumba ya Bwana. Amina. Kwa kabla sijaendelea na kitu kingine chochote chochote, amina, nitahitaji kuomba kwa ajili ya uponyaji wenu. Amina, ili walio wagonjwa waponywe. Amina, mioyo yao ifunguke, ili sasa tunapokwenda kumwabudu na kuendelea kusherekea, Bwana awe amekufungua. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wangependa kuponywa siku ya leo? Ungependa Bwana akuponye familia yako, aidha aponye maisha yako, aidha aponye ndoa yako, aidha aponye watoto wako, au aponye awafungue watoto wako. Pengine unajua wengine wana tabia mbaya, wanataka Bwana awafungue, awaponye. Amina. Amina. Mbarikiwe sana kwa kunyosha mikono, mpatie Yesu makofi ya vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu abariki sana binti zangu, mnaweza mkarudisha lubango. Lakini kama wajane wa mahali hapo wasalimie. Amina. Tuko na timu ya wajane ambao wanakuwepo hapa kwa ajili ya kuomba, kumlilia Mungu pamoja nasi. Amina. Na wengine wao walikuja kwa design hivi kama mlivyokuja. Amina. Wakabarikiwa na huduma, wakaona waendelee kuwepo hapa. Amina. Tunakuwa na huduma nao mbalimbali za kifamilia, za hapa, za namna mbalimbali kwa kadri Mungu anavyotusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nitatamani wasalimie na kila mtu atasema na neno pengine lolote kwa lolote tu. Amina. La kukutia moyo ili uweze kujua ni wapi umekuja. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Okay, niwaombe wajane walioko hapa tusimame. Wajane wenyeji. Wajane wenyeji naomba tusimame. Niombe wawasalimie. Mama Joshua utatangulia kuwasalimia, alafu wengine wote wasalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Wasalimu katika jina la Bwana.
Leteni maiki tafadhali. Maiki ziko wapi?
Mimi ni mjane hapa kwa miaka hapa sasa kama ni 30 niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mume wangu tangia hapa na miaka 6 niko hapa. Mume wangu tangia hapa na miaka 6 hivi niko hapa. Nakaa hapa hapa kwa ile kanisa. Nakula na shiba. Nalia Mungu wangu atanisaidia na mimi naye kama tutaonana huko. Kwa sababu mke na mume tulishaachana. Huko tunaenda ni kila mtu na roho yake. Na mimi Mungu nalilia Mungu anifikishe huko huko mume wangu alienda. Bwana Yesu asifiwe. Na watoto ninao, wa yatima wasiokuwa na wababa na wamama ninao. Na wote ninao hapa hapa na tunakula tunashiba. Hatujalala na njaa hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo huyo mume wangu anatuma. Mungu sisi wote. Nikisema leo nina njaa, kweli niliona maajabu na muujiza. Unajua mkundi kule tunapokaa, maji tuko kule juu. Wanakuja wanatembeza hawa mabajaji hapa. Akafika pale sema, wewe bibi wewe wanakuitaka wewe na ni mwana wa mfalme. Nikasema mimi mwana wa mfalme kabisa. Na hivi sina hata toni ya maji. Nilipewa dumu mbili nikashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wajane wenzangu njooni tuingie
Mama muda mrefu.
Amina. Ngoja wewe asalimie. Wasalimie basi wajane wenzako.
Yesu asifiwe. Jamani, karibuni. Na mimi sina muda mrefu, ndio hivyo nimekaribishwa. Sina.
Amina, barikiwa sana kaketi. Amina. Okay, na wewe ngoja nikuruhusu usalimie alafu kaketi.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni, tunawapenda.
Amina, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni kwa jina la Bwana. Mimi hapa mwanamume wangu alifariki. Alipofariki tulikuwa tumeshazaa na mtoto mmoja. Lakini huyo mtoto ameenda kutunzwa kwa ndugu wa mwanaume wangu. Manake waliona mimi sitoweza.
Amina. Unawakaribisha katika nyumba ya Bwana.
Karibu katika nyumba ya Bwana.
Amina.
Sikie huru.
Amina, barikiwa sana. Mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi ni mjane, kwa majina naitwa Nilikuwa Fatuma, lakini kutokana na ukarimu wa hapa na kutokana na Yesu alivyo, nikaamua nibatizwe. Naitwa Grace. Karibuni sana wajane wenzetu, mahali hapa Yesu yupo. Yesu ni jibu. Mkiwa na shida mbalimbali, mkiwa na magonjwa, mkiwa na nini, kwa kweli mkimuona Yesu, yaani mkiamini, Mungu anawasaidia. Karibuni sana.
Amina. Amejitambulisha kwamba alikuwa anaitwa Fatuma, lakini sasa hivi anaitwa Grace. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Ya, ameamua kwamba hapana, huyu Yesu uzuri wake huyu, ngoja mimi nimfuate. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Amina, barikiweni sana. Barikiwa sana. Niwakaribishe sana katika nyumba ya Bwana. Amina. Jenga imani. Hawa ni wajane wenzenu. Ukikaa naye pembeni, kamuulize, hebu niambie mwenzangu, kweli tumealikwa hapa, hivi kweli Mungu yupo, si ndio? Hivi huyu Mungu kweli anasaidia? Kila mmoja atakwambia cha kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo niwakaribisheni ninyi nyote, wageni wote niwakaribishe, karibu sana. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya hayo machache kama nilivyotangulia kusema, nataka nishiriki nanyi uponyaji wa Bwana. Amina. Najua kuna watu wanaumwa na kama vile mlionyesha mkono, nataka Bwana kuja kuwaponya na kuwagusa. Amina. Kwa hiyo tegemea kuona Mungu akiwafungua, akiwaponya na kuwaweka huru. Amina. Na kubadilisha historia ya maisha yenu. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa dakika hizi chache hizi, na nataka nisome na Mungu kwa kifupi unaohusiana na uponyaji, na kisha taomba uponyaji kwa ajili yenu. Amina. Na yule atakayeguswa na kuponywa, usiache kueleza kile Bwana amekutendea. Amina. Ili tuweze kumtukuza Mungu. Tutatumia dakika chache sana, lakini Mungu atawagusa watu na kuwaponya. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumenyosha mkono kwamba tunahitaji uponyaji. Tumenyosha mkono, tunahitaji Bwana aweze kutuponya. Naomba tusome pamoja katika kitabu cha Marko ule mstari wa 22 na kuendelea pale nitakapoishia. Neno la Mungu nasema hivi: Yesu akajibu akawaambia, muaminini Mungu. Neno fupi tu. Yesu akajibu akasema, Yesu akajibu akawaambia, muaminini Mungu. Na mimi na neno hilo hilo kwenu. Amina. Kama umekuja hapa, muaminini Mungu kwamba yupo. Amina. Muaminini Mungu kwamba atakusaidia. Amina. Muaminini Mungu kwamba atakuponya. Muaminini Mungu kwamba atakuhudumia. Muamini Mungu kwamba anakupenda. Muamini Mungu kwamba ukimwamini anaweza akakupatia ufalme. Amina. Muaminini Mungu anaweza akaponya watoto wako na akaponya familia zako. Amina. Mstari wa 23 anasema, amin nawaambia, yoyote atakayewaambia mlima huu ung'oke, yoyote na ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia yatakuwa yake. Anasema ukiamini pasipo mashaka. Amina. Ukaamini juu ya mlima kung'oka. Anaposema mlima haimaanishi milima ya Uluguru au milima ya Morogoro, anamaanisha milima mateso. Amina. Kwamba kwenye maisha yako kuna mateso uko nayo. Amina. Kuna shida uko nazo, kuna dhiki uko nazo, kuna matatizo yamekusonga, lakini ukiamini kwamba yeye ana uwezo kuhamisha hayo matatizo akayaondoa, ukiomba kwa kuamini, anasema yatakuwa yako. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo amini, kama umekuja hapo ukiwa na matatizo au na shida yote, Bwana Mungu wa majeshi aweza kubadilisha historia ya maisha yako na akakupatia furaha na amani siku ya leo. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mstari wa 24, kwa mstari wa 24, kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali, amini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Kwamba tunapoomba na kusali, amini, yote tunayoyaomba tunayapokea, nayo yatakuwa yetu. Na mimi niwahakikishie Kila unachokiomba amini ya kwamba utakipokea katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mstari ule wa 25, nanyi kila msimamapo na kusali sameheni mkiwa na neno. Narudia mstari wa 25, nanyi kila msimamapo na kusali sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Mstari wa 26, lakini kama ninyi hamsamehi, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimalize kwa kusema hivi kwenye mstari wa 26, 25 na 26. Anasema kila msimamapo na kusali, amina, sameheni. Amina. Ndugu zangu, wajane, wenyeji, marafiki, ni wasihi kwa jina kuu la Yesu. Amina. Kama unahitaji kumwona Mungu kwa dakika hizi chache zilizopo, ninakusihi kwa huruma, samehe. Amina. Kama kuna ndugu, jamaa, rafiki, baba, mama au hata mume wako, kabla hajafa mlikuwa mnakopishana. Amina. Samehe. Amina. Ndugu zako mawifi, ninaelewa mimi kama Mtanzania naelewa changamoto za Watanzania wengine. Amina. Wengine nashangaa unafiwa, mume wako ameondoka, ndugu anaibuka, hata mali ulizokuwa nazo wanazichukua. Amina. Hata mume wako aliokuwa anafanya nao kazi, wengine hata baada ya kulipa walipi. Amina. Wengine wanatumia nafasi hiyo kudhulumu familia, kudhulumu, kuwatesa wajane. Amina. Wengine inawezekana wamekuonea kwa sababu huna namna ya kuwashtaki. Amina. Pengine wengine wamekudhulumu hata mali, hata kuwanyanyasa watoto wako au namna mbalimbali. Samehe. Samehe. Amina. Amini Mungu wa mbinguni atakulisha, atakutunza. Amina. Samehe. Amina. Samehe. Umesikia huyu baba, mama anasema mume wangu wa mbinguni analeta. Anaposema mume hamaanishi yule mume wake aliyekufa, anamaanisha Mungu. Amina. Mungu amejitaja katika neno lake akasema yeye ni mume wa wajane. Amina. Kwa hiyo kwa sura nyingine nyinyi ni malikia wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na amesema yeye ni mtetezi wa wajane. Amina. Tutaliangalia baadaye. Kwa hiyo yeye ana uwezo wa kuwatetea, kuwasaidia. Amina. Na amejitaja kama baba wa yatima. Kwa hata kama una mayatima kama anavyosema, bado Mungu anaweza akawasaidia. Amina. Tunafanya huduma mbalimbali za kuhudumia yatima na wajane wahitaji mbalimbali, lakini leo ni special kwa ajili ya wajane. Amina. Ni maalum kwa ajili ya wajane. Amina. Kwa nataka niwaambie, Mungu anawapenda, Mungu anawathamini. Samehe. Amina. Kisamehe ni rahisi Mungu kujibu maombi yako yote. Amina. Lakini usiposamehe unajipatia hatia, Mungu hawezi kukusamehe na wewe. Amina. Mungu anataka tusamehe. Haleluya. Bwana wetu Yesu asifiwe. Wangapi tuko tayari kusamehe siku ya leo? Makofi ya gegele kwa Bwana. Basi naomba tusimame, naomba tusimame.
Ongeza sauti tafadhali. Ongeza sauti ya muziki. Shangilia Bwana. Makofi na unyenyekevu na utulivu, kwa sababu hili ni jambo la Bwana.
Watoto na nini, muhakikishe wote wako na katika hali ya utulivu. Ninaona kuna wageni mmewaketisha nyuma. Yule kaka panda wengine. Hebu njoo uketi humo, waketishe. Nyinyi wenyeji huko ndio mjue namna kukaa, lakini wenyeji wa wageni wote hakikisheni wanapata viti vya uketi. Waketisheni huku kwenye viti vya huku mbele. Asiwepo mgeni yote ambaye amekaa nyuma. Ambayo Mungu amewaheshimu. Amina. Na amewapenda na amewatukuza. Amina. Viti hivi vilivyo katika madhabahu hii ni special kwa ajili yenu. Amina. Leo mtakula na kunywa na kupokea zawadi mkiwa kwenye madhabahu ya Bwana. Amina. Kwa sababu ya Mungu anayesema ni mwema wa wajane. Amina. Kwa hiyo kwa moyo mkunjufu na kwa unyenyekevu wote nawakaribisha mbele za Bwana kapate kuketi katika viti, na kwa sababu Mungu amewainua na amewapenda. Amina. Huu ni wakati sasa tunapokwenda kuendelea mbele na kila jukumu ambalo linalowahusu ninyi. Amina. Ibada hii sasa ni ya kwenu na Mungu. Amina. Kwa hiyo sisi wote tunahusika pamoja kutekeleza jukumu la Mungu alilotupatia kwa ajili yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama unaposoma majina huko, unapoitwa na kuja mbele yangu, nitakushika mkono na kukukaribisha. Then wachungaji hao watanisaidia kukupanga mahali ambako panafaa kukupanga. Amina. Karibuni sana nyinyi wakina mama wajane, mtanisaidieni mara moja kuwapanga, kuwaonyesha. Hakikisheni kila mjane, nyinyi kazi yenu wakati hawa wachungaji wanaketisha na kuwaketisha kwenye viti, kazi yenu ni kuwapatia mkono na kuwakaribisha.
Ya Yesu usafisha na kuponya.
Amina. Nyinyi mmekuwepo hapa kama wajane, mnafahamu uzuri wa Bwana.
Damu ya Yesu
Amina. Onyesheni ukarimu wenu na uthamani wa Mungu kwa kiwango Mungu ambavyo anakuwa amewatendea ninyi.
usafisha kabisa.
Amina.
Damu ya Yesu,
Amina. Karibuni sana. Ili hawa ni watu mwenyeji wao ni nani?
damu ya Yesu
Naomba nitambulishe. Umetokea wapi? Tokea Bukoba. Karibu sana.
damu ya Yesu
Mungu amekupenda sana. Karibu sana. Naombeni wachungaji tafadhali. Acheni mazungumzo sikola.
usafisha. Twakiri damu ya Yesu
Karibuni sana. Mungu amekupenda. Hakikisheni mnapokea na kuwaketisha mahali pazuri. Karibu sana.
usafisha.
Karibu sana. Karibu sana. Naomba majina ya watu wakisoma itakiwa tutamke haraka haraka.
Damu ya Yesu,
Wanaposoma jina la mtu anapokuja wanapangana kila mtu na watu wake.
damu safisha, damu
Hakuna wa kupita. Piga makofi haraka sana.
Mjane wa pita, mjane wa tatu.
inaokoa,
Soma na mwingine naye anayefuata atakuwa mle ndani.
inasafisha kabisa, damu inakomboa,
Soma na mwingine anayefuata bila kuchelewa.
Mjane Gervas mmoja.
Soma na wengine wanaofuata, kila mmoja asome wajane wake.
usafisha, inaweka huru damu,
9 pamoja na 26.
Kara, karibu sana. Mungu amekupenda.
Karibuni sana mama yangu.
Damu, damu, damu.
Karibuni sana mama.
Leo tunakiri damu ya Yesu inaokoa, inakomboa.
Karibuni sana, karibuni sana. Karibuni sana, karibuni sana. Karibuni sana katika nyumba ya Mungu. Mungu anawapenda. Karibuni sana mama. Mungu anawapenda sana.
Damu,
Naalika wajane wenyeji.
damu.
Karibuni sana.
Leo twatangaza damu ya Yesu inaokoa, inakomboa.
Karibuni, karibu sana, karibu sana. Ongezeni viti tafadhali huko. Kama viti ongezeni, pangeni viti mbele. Pangeni viti mbele ya madhabahu.
Damu,
Panga viti huko wengine, huko wengine, huko masikio, leta mama, panga viti.
damu. Leo tunakiri damu takatifu inaokoa, inakomboa.
Pangeni viti hapo. Karibuni sana, karibuni sana.
Damu,
Karibuni sana. Kuna wajane wengine huko.
damu inaokoa. Damu,
Wajane wengine
damu,
wamefika, lakini
damu inanena mema. Damu.
Hii ni madhabahu ya Bwana ambayo nyinyi mmeshuhudia nguvu ya Mungu iliyoshuka hapa na kuwaponeni. Amina. Ndiko Mungu alikowaketisha. Amina.
We mama mwenye watoto wengi njoo.
Hii ni heshima kwenu ya Mungu. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Na nitawaelezeni kwa nini Bwana amewaketisha na kile ameniagiza nifanye kwenu. Amina. Karibuni. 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 Mfuateni huyo. Bwana wetu Yesu asifiwe. Niombeni kitu fulani, niombeni kitu fulani. Yule dada tulimkaribisha, tuliwahi kuongea naye, nafikiri ni mhitaji ila sio mjane. Wahitaji tutawahudumia mahitaji yao, ila hawatakuwa kwenye listi ya wajane, ila kwa sababu wamealikwa na wao tutawahudumieni, japokuwa leo ilikuwa ni special kwa ajili ya wahitaji. Amina. Nitaomba kuanzia kwa wale watoto wa yule mama na kile kiti kingine, wekeni kiti kingine hapa jirani, nitamketisha huyu mama. Mama, nitaomba utaketi pale na wale wenzako pale. Mama ukaketi pale. Tasoma nanyi neno la Mungu kwa kifupi. Amina. Kile ambacho Bwana ameniagiza ndo nakitekeleza kwenu. Amina. Lakini baada ya maombezi haya tutakayoomba pamoja, leta historia kubwa kwenye maisha yenu. Amina. Naomba tutasoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza na ule mstari wa 23, 26 hadi 27. Naomba tuende haraka tafadhali. 6 hadi 27.
Nitasoma Yakobo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi wa 28, na unasema, mtu akizani ya kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai. Mstari wa 27, dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Mungu Mwenyezi aliyewaumba anazungumzia kuhusu uchawi. Amina. Tuko na dini mbalimbali, na hapa amezungumzia dini, lakini anazungumzia kwa msingi wa neno lake Kwamba dini Mungu anayoitambua ni ile inayojilinda na dunia pasipo mawaa, kwa maana pasipo dhambi. Amina. Lakini namba mbili anazungumzia inayoshughulika na kuhudumia wajane na yatima. Amina. Lakini na kushughulika na dhiki zao. Amina. Anasema hiyo ndio dini iliyo safi. Amina. Kwa hiyo ninyi kama wajane ninawasihi sana kwa huruma zake Mungu. Amina. Mumche Mungu kujilinda na dunia pasipo dhambi na mawaa. Amina. Lakini mwabudu Mungu katika dini iliyo safi, kwa maana ya usafi wa moyo. Amina. Ambako matendo ya kimungu ya kibiblia yanatimilizwa hapo. Amina. Kwa maana gani? Nyinyi ni wapendwa wa Bwana. Mwisho wa siku Mungu anatamani muingie mbinguni. Amina. Kwa hiyo ni furaha ya Mungu kila mtu aliye mjane aingie mbinguni. Amina. Mwisho wa maisha yake. Kwa hiyo tujilinde na dunia na tukamwabudu Mungu katika usafi. Amina. Kila mmoja ana uwezo wa kuchunguza namna anaabudu na katika aina ya dini alionayo. Amina. Sihitaji kusema dini ya mtu yoyote. Amina. Sisi hapa hatuchagui. Amina. Isipokuwa kwa mujibu wa neno la Mungu, wewe mwenyewe una uwezo kuchunguza. Amina. Na ukajua ni wapi panakufaa kuabudu. Amina. Wewe binafsi mwako ukajua ni wapi panakufaa kuabudu. Amina. Ambako patakupa uhakika wa kuiona mbingu baada ya kumaliza mwendo wako hapa duniani. Amina. Sawa sawa na neno lake Mungu. Amina. Kitabu cha Luka tafadhali. Luka sura ya pili mstari wa pili, mstari wa 21, sorry. Mstari wa 21,
Luka sura ya pili mstari
wa 21 hadi kuendelea nitakapoishia hapo.
wa 21 nao unasema, hata zilipotumia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu, wakamweka kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliye kifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, wa wawili au makinda ya njiwa wawili. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeon, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake, akamshukuru Mungu akisema, Sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako uliouweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. Na babaye na mamaye walikuwa wakiyastajabia hayo yaliyonenwa juu yake. Simeon akawabariki, akamwambia Mariamu mama yake, tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayonenewa. Nawe mwenyewe upanga hautaingia moyoni mwako, ili yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi. Niendelee.
Endelea.
Mstari wa 36. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanuel wa kabila ya Asher, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu ila Huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyo alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu na watu waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu, akawatolea habari zake. Basi walipokwisha kuyatimiza yote kama yalivyoagizwa katika sheria ya Bwana, walirejea Galilaya mpaka mjini kwao Nazareti. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika haya mimi pointi yangu ya msingi, Bwana wetu Yesu Kristo tunayekumbuka kuzaliwa kwake siku ya leo. Amina. Alipozaliwa, alipofika siku za kutahiriwa kwake, alipelekwa hekaluni nyumbani mwa Mungu. Amina. Ili awekwe mbele za Bwana. Lakini mtumishi mmoja, nabii aliyekuwa amewekwa pale kumwandaa kwa maana ya kumpokea na kumbariki. Amina. Alisema maneno mengi kuhusu Yesu. Lakini kitu cha thamani ni kipi ambacho natamani ukielewe? Palikuwepo na mwanamke mmoja jina lake Ana. Amina. Ambayo yeye alikuwa ni mjane wa miaka 84. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Naye akuondoka madhabahuni akikesha na kufunga na kuomba. Amina. Na Mungu alikuwa amemweka tayari kwa ajili ya kumpokea Yesu. Amina. Maana yangu ni nini? Nyinyi ni wajane. Amina. Sifa ya mjane anapaswa hawe ni mtu wa maombi. Amina. Tunapoona dunia inaangamia, tunapoona uovu unaangamia, tunapoona vita, magonjwa mbalimbali. Amina. Nyinyi leo mmemuona Mungu akiwaponya. Amina. Tunapaswa kuwaombea watu wengine, kuombea huduma kama hivi, kuombea watu walioko kwenye uovu, kuombea viongozi wa nchi ili tuishi kwa amani. Amina. Kuombea taifa, kuombea kanisa. Amina. Kuombea watoto wetu wasiangamie. Amina. Lakini na sisi kujitenga na dunia, kuishi katika usafi na utakatifu. Amina. Na kumwamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Ambao kwa hiyo wajane, mjane mmoja jina lake Ana alijitolea kiukamilifu kukaa mbele za Bwana. Amina. Mungu anasema yeye ni mume wa wajane. Amina. Aliponiagiza niwavike, alitaja malikia zangu. Amina. Jambo hili limenishtua sana. Amina. Lilinishtua sana. Lakini nikaweza kuelewa uthamani wa Mungu alionao dhidi yenu. Amina. Inawezekana mitaani au sehemu mbalimbali wajane wengi hunyanyaswa au kutokutendewa haki, lakini muelewe Mungu anawathamini. Amina. Tambueni hilo kama Mungu anawasamehe anawapenda. Amina. Eleweni hilo tena sana kwamba Mungu anawapenda na anawathamini. Amina. Weka tumaini kwa Mungu, mche Mungu, kuwa muombaji bila kukagua watu, bila kubagua watu. Amina. Waombeeni. Amina. Ikikupendeza kushiriki na timu za wana maombi wajane wengine hapa, tunakukaribisha. Amina. Tamani kukaa karibu na Mungu mpaka mwisho maisha yako. Amina. Jitakaseni kwa kuishi maisha ya utakatifu. Amina. Kwa kujitenga na dunia na dhambi na kuishi katika utakatifu. Mungu wa Israeli atawabariki. Amina. Hayo ni machache ambayo nimezungumza nanyi. Amina. Ni Mungu ameniagiza jambo hili ambalo nalitekeleza mbele zake na mbele ya madhabahu. Amina. Na ninaamini nitakapokuwa pamoja nanyi kuna jambo Mungu atafanya. Amina. Mimi mnayeniona nililelewa na mjane. Baba yangu na mama yangu walikufa nikiwa mdogo. Kwa umri wa miaka 5, 6 kuendelea, sikuwa na baba wala mama. Maisha yangu yalikuwa na mjane. Amina. Mama yake na baba yangu, kwa maana hiyo bibi yangu. Amina. Ninaelewa dhiki na adha na taabu tulizopitia. Mimi ujumbe huu na utumishi huu ninaoufanya wa kuhudumia yatima na wajane sijaanza leo. Amina. Ni agizo ambalo Mungu alisema na mimi nikiwa na umri wa miaka 7. Utumishi huu ninaoufanya mnaweza ukaona ni rahisi, namwombea mtu anapona, si ndio? Naliitwa na Mungu nikiwa na umri wa miaka 6. Amen. Nilisikia sauti ya Mungu muumba mbingu na nchi nikiwa na umri wa miaka 7. Ndani ya miaka 6 nilikuwa napata maono yanayohusiana na utumishi Na ninaonywa nisiwaambie, hata kwenye familia yangu nilikuwa siwaambii. Ilipofika miaka 7, kuna mapito mengi tulipitia kama yatima, nikatamani kufa kujiua. Na nikapanga aina ya kifo nitakachokufa baada ya kuona mateso ya bibi yangu na uyatima nilikuwa naupitia. Na nikatamani nife kifo ambacho bibi yangu hataniona, kwa sababu alikuwa ananipenda sana. Nikijua akiona nimekufa bila shaka na yeye atakufa, kwa sababu ya ule upendo aliokuwa nao. Nikapanga aina ya kifo nitakachokufa. Nikajificha nyuma nikilia sana kwa ajili ya mateso nilikuwa napitia. Sifanyi hii huduma kwa kuiga. Sifanyi huduma hii kwa sababu natafuta sifa. Fanya huduma hii kwa sababu ni agizo la Mungu alioniagiza toka utotoni mwangu. Napenda kusikiliza Mungu kile anachoniambia. Ninaelewa uthamani wa yale Mungu asema nami. Alianza kusema nami kuhusu yatima, maskini na wahitaji toka nikiwa mdogo. Na aliniagiza nimtumikie Mungu katika huduma alizonipatia, pamoja na kuhudumia wajane, yatima, maskini na watu wenye mazingira magumu. Kwa hiyo ni wasihi sana. Mungu anawapenda. Ninaelewa usema Mungu alisema nami nikiwa na miaka 7, wakati kilichonizuia nisife ni ile sauti ya Mungu niliyosikia akijitambulisha kwa jina lake na akitaja jina langu kwamba mimi niliamuru baba yako na mama yako wafe ili nikufundishe kuhusu mateso ya yatima na wajane na wahitaji. Akasema kuhusu mateso unayoyaona bibi yako anayoyapitia, mimi nimeyaruhusu ili kupitia wewe wajane wengi wapate faraja. Na ni kweli, kupitia huduma hii wajane wengi wamepata faraja. Kupitia huduma hii wayatima wengi wamepata faraja. Kupitia huduma hii wahitaji walio kwenye mazingira magumu wamepata faraja. Amina. Sawa sawa na neno la Bwana aliloniambia nikiwa na umri wa miaka 7. Wenyeji hapo wanafahamu. Hata siku chache zilizopita kabla ya kualika ninyi, nilikuwa na ziara kwenye familia mbalimbali za wajane. Amina. Tukiwapelekeni mahitaji mbalimbali. Amina. Kwa kadri ya Bwana alivyonisaidia. Tunaondoka tunakwenda kwenye vituo mbalimbali. Tunakuwa na makusanyiko mbalimbali ya yatima na wajane na wahitaji hapa. Amina. Ni agizo la Mungu alilonipa nikiwa mdogo. Amina. Na sasa nalitekeleza. Na hakikisheni kweli Mungu yupo. Amina. Na kila anachokisema lazima kitimilike. Amina. Naomba pia maombi yenu. Moja ya mambo ambayo Mungu ameweka ndani yangu ni kwa ajili ya kujenga kituo cha wazee ili kuwahudumia. Amenisemesha kuhusu wazee ambao wako katika mazingira magumu. Amina. Tunamshukuru Mungu, eneo limekwisha kupatikana, bado ujenzi tu. Amina. Lakini pia alinena nami kwa habari ya shule kwa ajili ya yatima. Amina. Wayatima walio kwenye mazingira magumu, ili kuwachukua na kuhakikisha wanasoma na wanaweza kupata huduma zote kama familia, kama ambavyo wangekuwa kwenye familia. Amina. Namshukuru Mungu, eneo limekwisha kupatikana na tumekwisha kulinunua tayari. Amina. Limebakia tu jengo. Amina. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kituo cha yatima. Amina. Alisema nami juu ya mambo hayo pamoja na huduma anazofanya, lakini alisema nami kwa habari ya shule ya yatima na kituo cha kulea yatima na yatima. Amina. Lakini na wazee. Amina. Ambao wazee walio katika mazingira magumu pamoja na wajane. Amina. Namshukuru Mungu, maeneo hayo yote Bwana amekwisha kutupatia tayari, yako tayari. Amina. Amina. Kwa hiyo ni shauku yangu Mungu awawezesheni. Amina. Tuendelee kuomba. Amina. Kwa hiyo haya yote yatatimia. Amina. Ili wazee walio katika mazingira magumu tunaweza kukaa nao kuwahudumia. Ili yatima ambao hawana msaada wa elimu tuweze kukaa nao karibu na kupatia elimu. Bwana apewe sifa. Lakini haya yatawezekana kwa maombi yenu. Amina. Na nitaomba pia mtaomba nami katika haya. Amina. Amina. Mungu anawapenda. Amina. Chochote tutakachokifanya siku ya leo ni kwa upendo wa Mungu. Mungu awabariki. Baada ya kusema haya, niombeni sasa wakati huu tutakwendeni kuwanawisheni. Amina. Kila atakayemnawisha atapata chakula, atapata kinywaji. Amina. Niwaombe radhi sana, mmevumilia sana. Amina.
Service ya uponyaji imechukua muda kidogo kwa sababu ni kiu yangu watu waondoke wameponya magonjwa yao. Amina. Lakini naona mmevumilia. Kwa uvumilivu wenu na hatua hii sasa mpate chakula, mpate kinywaji ili mpate zawadi. Amina. Nifanye nanyi maombi na niwaruhusu kwenda nyumbani. Amina. Ninaomba sasa kamati ya watu wataosaidia na mimi, maji yaje chapuchapu, sabuni, vifutio chapuchapu, tuingie kwenye utekelezaji na chakula kikuwa kinaandaliwa mara moja. Wachungaji mtanisaidia mara moja huku. Ninakusihi e Bwana wangu na Mungu wangu, kwa wakati huu, kwa unyenyekevu mkuu mbele zako, ninapokwenda kufanya hii huduma pamoja na wachungaji walio chini yangu. Lakini pia Bwana, ninaomba kwa moyo unyenyekevu wa upendo ukatutumie kutekeleza mapenzi yako. Naam, tukafanye yote kwa upendo na maagizo yako. Lakini pia Bwana wangu, ninakusihi kama uishivyo, Baba yangu na Mungu wangu, ukakibarikie chakula hiki kitakachotumika na vinywaji kwa wajane, wageni na wenyeji wote, vyote vikafanyike kwa utukufu wako. Tupo wepesi na kila kitu kifanyike ndani ya wakati. Na kubariki Bwana, na kila kitu kifanyike kwa utukufu wako, na mkono wako ukathibitishe yote, kwa jina kuu la Yesu. Amen.
Ya Yesu usafisha na kuponya. Damu ya Yesu usafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha. Zakiri damu ya Yesu usafisha. Damu ya Yesu, damu usafisha. Damu inaokoa, inasafisha kabisa. Damu inakomboa, damu usafisha, inaweka huru damu, usafisha damu, iri damu, damu husafisha, inaponya bure damu, inasafisha damu, inasafisha kabisa, usafisha, inasafisha kabisa damu, usafisha damu, damu ya Yesu usafisha, inaokoa, usafisha damu ya Yesu, usafisha, inaponya, usafisha damu ya Yesu, usafisha damu ya Yesu, usafisha damu ya Yesu, usafisha. Tunakiri Inakomboa. Damu, damu inaokoa. Damu, damu, damu inanena mema. Damu, damu, damu inaokoa. Damu, damu, damu inanena mema sana. Damu, damu, damu inatakasa. Yesu, damu, damu inaokoa. Damu inaokoa.
Amina. Katika kunyosha mkono wao kuwezesha jukumu hili. Amina. Kwa vyakula tulivyokula, kwa vinywaji tulivyokunywa, kwa mavazi tutakayovikwa. Amina. Ni Mungu Mwenyezi amegusa watu wakashiriki pamoja na madhabahu hii. Amina. Amina. Nitaanzia kule, nitakuja hivi na nitamaliza hivi. Amina. Lakini kila mtu utapokea, utapata. Amina. Amina, mbarikiwe sana.
Kwa hiyo kuna watu wawili hapa nitawapatia tena awamu nyingine kwa sababu ya kuwapelekea. Nitawapelekea mama zenu. Amina. Kwa sababu nimepewa taarifa na watu wa kwamba wajane wako nyumbani na ni wazee sana. Amina.
Asifiwe.
Amen.
Kwanza nasema Mungu akubariki mchungaji.
Amen.
Kwa ushuhuda wako ambao umeutoa umenigusa.
Amen.
Laiti wangekuwepo hata wazazi wako wakaona matendo makuu unayotenda Mungu alivyokufanyia.
Karibu.
Lakini Mungu aliwapenda zaidi yako.
Amen.
Na pili nasema Mungu akubariki sana, aendelee kukupa maono makubwa na kundi ulilonalo Mungu akutie nguvu ulifikishe pale anapohitaji yeye.
Amen.
Umetufunika sisi wajane niaba ya wenzangu wote. Nasema Mungu akubariki, aendelee kukutia nguvu, akupe maisha marefu
Amen.
pamoja na familia yako.
Amen.
Hayo umetenda, Mungu atainua kwingine tena utatenda zaidi ya hapo. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Maisha yenu. Amina. Mungu akawainua akawazidishe, na mkono wa Mungu wenye nguvu ukawazidishe sana. Amina. Mungu atawapatia mema, Mungu atawabariki. Yule anayenituma na nyinyi mnashikamana mimi kufanikisha hili, na wahakikishie iliyo kweli, Mungu hatawaacha. Amina. Tuendelee kushikamana kwa ajili ya kujenga ufalme katika jina kuu la Yesu. Amen. Amen. Nimezibariki kazi zenu, kila mmoja atakayetoka hapa atakachokifanya kikafanikiwe, amani ikang'ae. Nimebariki ndoa zenu zikawe na amani. Nimebariki watoto wenu wakafanikiwe katika masomo yenu. Nimebariki afya zenu zikawe imara. Nimebariki vyombo vyenu na vyombo na vya kukangia unga na nafaka vikazidi kuongezeka. Nimetangaza kuondoa laana na uharibifu katika maisha yenu. Nimetangaza Mungu wa Israeli akawape furaha na amani. Asiyekuwa na nyumba, Mungu akampe nyumba yake mwenyewe. Madeni Mungu akayafutilie mbali. Wasio wana waume Bwana akawajalie kuolewa. Ambao hawajaoa Bwana akawajalie kuoa. Mungu akaondoe misiba katika maisha yenu kwa sababu ya matendo haya makuu. Wasio na uzao Mungu akawape uzao. Ambao waume zao hawajaokoka Bwana akawaokoe. Bwana akaondoe tauni, magonjwa na ufukara juu ya maisha yenu kwa sababu ya haya mliyotenda. Katika jina kuu la Yesu Kristo.